Leo tunawalisha maboga nguruwe wetu. Hako katoto kalidumaa, wenzake wameshakuwa wakubwa, kenyewe kamedumaa. Kwa hiyo baada ya kuwatea yale wenzake, tukaona tukaweke peke yake na mama yake, ili na kenyewe kanyonye nyonye vizuri. Labda kakinyonya peke yake ndo kanaweza kakarudisha afya, at least kanataka kurudisha kwa sababu kananyonya peke yake. Hapa tumewapa feast ya maboga ili wale. Nataka hawa wanenepe kufikia mwezi wa 12, wapandwe, wawe tayari kwa kujifungua mwezi wa ngapi? Wa tatu wajifungue. Kwa hiyo tunawawekea maboga ili wawahi kunenepa. Hata humu kuna nguruwe, huyu mkubwa tayari ana mimba, yule mdogo ametoka kuzaa, ameachisha watoto. Kwa hiyo na yeye sasa hivi tunategemea labda Mungu akipenda anenepe mwezi wa 12 na yeye apandwe aweze kushika mimba. Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa special food ili wanenepe in 2 weeks, kama mili hii ya maboga. Huyu kaamua show sasa, yani hataki mchezo. Yani kila wiki tu hivi huyu lazima anenepe, arudishe afya yake. Then apandwe azae. Maana hakuna haja tu, bora tumgharamikie kidogo azae mapema. Ukizingatia huyu alizaa watoto wengi, karibu watoto 8. Kwa sasa it is an asset not to waste. Na hawa wakubwa watazaa mwezi wa 12. Kuna huyo mmoja na huyu dume. Huyu dume sasa hivi bado yuko single. Mtoto hivyo viko vitano. Kuna majike ya mumu ambao tunatarajia by next month watazaa. Baadaye tutaya isolate kila moja chumba chake ili yaweze kuzaa vizuri. Ukiangalia na humu pia kuna vinguruwe vidogo vidogo hivi. Kichwa hivi vya kuuza mwezi wa 6 hivi. Hatari sana. Hapa penyewe tunafanya ufugaji wa kuku wa mayai, kuku wa maziwa. Ni chotara wanaitwa Sasso. Sasso wetu wanaendelea vizuri kama mnavyowaona, na wenyewe tumewawekea maboga, wanayashambulia kweli kweli. Shemu, huwa nawawekea na hawa maboga sasa. Unaona wameyapenda. Jamaa anayachukua haya mavi anawapa nguruwe.
Nimwekea pale ndoo ile jana naona ka.
Anatakiwa haya mavi ya kuku anakuwa anawapa nguruwe.
Nimesikia ambayo nimefagia leo sika simewekea kwenye ndoo ile nyeupe.
Yaani maboga uwape tu wale wawili ili wanenepe tu wapandwe. Labda kuku unakuwa unawapa kidogo kidogo hivyo na wenyewe.